Mi naona ya kupanga hapa chini, yeye ndiye anaelewa zaidi. Wacha nimuite gavana wetu Bwana Simba Arati.
Aya. Kisii hoye! Kisii hoye! Nomore. Aya, aya, aya. Rais amesema hii tarumbeta iwekwe chini kidogo. Aya. Aya, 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 asante. Asante. Mheshimiwa Rais, nataka nikukaribishe Kisii. Unajua tulikuwa Nyamira. Mimi kama msemaji rasmi wa Omogusii, nataka nikukaribishe hapa, nikwambie jisikie nyumbani, na vile vile nataka niongee mambo matatu peke yake. Hawa watu wa Kisii ni watu wa amani. Watu wa amani wanapenda marafiki wote, si ndio? Nataka tu nikuulize maswali matatu kwa sababu wewe uko na serikali na mimi niko na hii serikali yangu ndogo. Yale ambayo yanahusika na kwangu nitayashughulikia, lakini nataka nikuulize yale ambayo yako pamoja na wewe. Mheshimiwa Rais, hii barabara ya lami kutoka Sotik mpaka Kisii imeua watu wetu sana. Tafadhali tunauliza kwamba kupitia parliament, kama utaweza tafuta pesa kidogo ama uitafute muhisani, uweke toll ipite tu kama ile ya Nairobi, wakusanye pesa wajilipe, lakini tusaidie maisha ya kila mwananchi ambaye anatumia barabara hii. Mo wanja abantu baminto mo wanja tobori Mheshimiwa Rais aligie obosomoni gose aligie omonto orabeke e highway egende chikobwata bogere maate. Wamekubali hiyo. Pili, mheshimiwa, kabla hujaweka hii, kwa sababu inajua itachukua muda kidogo, hii barabara kuna contractor ambaye amekaa hapa siku sijui miaka ngapi. Siku ingine ulimwambia awache kulima na jembe, amerudisha mashini ambazo analima kwa kilomita 1, anaenda analala, mvua inanyesha tena anatokea. Waziri wako wa barabara Mr. Chirichiri, angalia huyu muungwana amekaa hapa sana mheshimiwa. Kitu cha pili, Mheshimiwa Rais, barabara ambazo ziko hapo Nyaribari ziko mpaka South Mugirango ambazo they are stalled. Najua kwamba kulikuwa na shida na finance bill, lakini pia tunataka tushukuru kwa sababu ili wale walipopiga yes, wewe imebidi umehakikisha kwamba kuna serikali ya mseto ambayo lazima Kenya iende mbele. Mimi nataka nikuombe Mheshimiwa, nataka nikuombe vitu mbili peke yake. Kwanza, tafadhali, mimi nataka niweke habari hii wazi. Sisi wana ODM hatuko katika serikali ya Kenya Kwanza. Sisi tunashirikiana na Mheshimiwa Rais. Mimi kama deputy party leader wa ODM nataka nimwambie Mheshimiwa Rais kwamba tuko tayari kufanya pamoja na wewe kazi, tupeleke mbele. Tukifika 2027 tunyoroshane. Lakini kabla ya hiyo pia tunataka tushirikiane, ndiposa sisi, wewe hakikisha kwamba ODM ni strong, lakini UDA nasikia kuna shida ndani. Wewe ulikuwa mwana ODM, ukiamua ukikuja tuangalie vile vya kupanga hii serikali tukielekea mbele. Hata sisi wa Kisii au wa Kisii ni watu viongozi, tunataka tuingie katika serikali ambayo itakuja ile ya 2027, tutatengeneza serikali. Kwa hivyo tuko tayari. Nataka niseme kitu ya mwisho. Kuna ndugu zetu wale wa Azimio, nataka niwaombe tafadhali. Sisi hatujahama Azimio. Tumepeana Joe, tumepeana Oparanya, tumepeana mtu anaitwa Wandayi, Mbadi, ndio wameenda kuungana na Mheshimiwa Rais. Lakini sisi kama chama tutaangaliana na UDA macho kwa macho tukienda mbele, kwa sababu nchi hii kama tungeanguka nayo hakuna mtu angekuwa na amani. Na tunashukuru kwamba Mheshimiwa Baba kwa kukubali kuhakikisha kwamba tumekuwa pamoja, tupeleke nchi yetu mbele. Mheshimiwa Rais, nataka nimalizie hapo, nikuombe kitu moja tu tafadhali. Hapa hapa Nyaribari Chache tuko na ile plani ya KUKA, Kenya UK Health Alliance, ambayo ingefungua eneo hili mpaka Tanzania. Najua unatafuta pesa, tafadhali. Wale wangwana wa UK wamekubali watatupea hiyo loan, lakini hiyo loan tutajipanga vile vya kulipa ni 40 something billion kwa sababu ya hapa Nyausia. Tuweke hospitali ile na college ile, ndiposa na sisi tutengeneze city pande hii. Mo uwanja tokole boigo. Nimalize, najua kwamba wabunge mko, tuko nyumbani, rais hajalalamika, wewe unanishika mkono mguu ya nini? Unajua kama oh, unaniambia nisianguke. Abarangi yelie. Gusii oye! Gusii oye! Mo wancha kera omojumbo gokwana ominto gaiga. Nimekumbushwa niko na deputy governor wangu hapa na no Munyaribari iga Omheshimiwa Obebo, utasimama tu hapa deputy, uonyeshe mkono. Your Excellency, wacha nikubalie huyu muungwana ndio the new baby. Kuna rafiki mwingine, simama hapa.
Your Excellency, niruhusu nisalimie abantu ba minto mbuya more. Abanyaribari ng'ai more? Mbuya more naende. Your Excellency, ni siku yako, sitaki kuzungumza mengi, but welcome to Nyaribari Chache. Mbuya mono. Thank you very much, Your Excellency.
You know? Mambo hiyo ambayo tumesema ya muhimu ni vile tutapeleka Kenya mbele, si namna hiyo? Hiyo serikali ya 2027 msijali, mimi nitafundisha hawa vile ya kutengeneza serikali. Mimi ndio fundi wa hiyo maneno, so wa relax. Wacha niite hapa, tuko na mheshimiwa wapi women rep? Niko na mama wetu wa county. Mama wetu wa county anaitwa Donya. Wapi nduru ya Donya jameni?
Umekuja huku Nyaribari na tunakuhakikishia kwamba we are behind you. Watu wa Kisii ile kitu wanataka sana, wamama wanataka maji. Wamama wakipata maji, hata kila nyumba inapata chakula. Ya pili, Your Excellency, hii mambo umeweka ya stima, asanti sana. Na hii mwangaza ni vizuri iwe kwa manyumba zetu, iwe kwa shule na iwe kwa market. Ndio wamama wakiuza sokoni, jioni wanapata stima. Ingine, wanafunzi wetu ambao wanaenda kwa shule, Your Excellency, ningetaka kukuuliza kama inawezekana watoto wetu wasitumwe maji mtoni kwa sababu ina waste their time ya.